Ndege tai ni miongoni mwa ndege waliojaliwa. Kupitia tabia za ndege tai, kuna funzo kubwa tunalopata katika maisha yetu ya kuyatafuta mafanikio. Tabia kwanza ya tai. Tai ana tabia kupaa juu sana, anapaa mbali zaidi ambapo hata ndege wa aina yote ile hawezi kumfuata. Kunguru na mwewe hawezi kumfuata huko juu atakapokuwa amepanda, kwa sababu anaenda juu mbali kabisa. Na anapokuwa kule juu hutumia nafasi hiyo kuangalia mawindo, yani hutumia kama mawindo. Anaangalia labda sehemu ipi kuna msosi, sehemu ipi kuna chakula. Na anapoona moja kwa moja, mfano ameona nyoka, moja kwa moja atashuka kwa kasi ya ajabu na kumfuata yule nyoka. Haijalishi ni kizuizi cha namna gani kitakachokuwa njiani, yeye hatajali, atahakikisha amemkamata yule nyoka na ameruka naye angani. Anatufundisha nini kupitia tabia hiyo? Anatufundisha tujaribu kuzichunguza fursa zilizopo katika jamii yetu au zinazotuzunguka, na ukishagundua fursa, moja kwa moja ichangamkie fursa. Usisikilize maneno ya watu wala usiangalie kizuizi chochote kile ambacho kinaweza kukukwamisha. Lakini pia sifa ya pili, tai ana uwezo wa kuona mbali. Yaani tai anapokuwa kule juu anaweza kuona umbali mkubwa zaidi, na anapoona moja kwa moja hufanyia kazi. Yaani anatufundisha tuwe na maono. Kwenye maisha yako unapaswa kuwa na maono. Maono ndio yatakuwezesha kupata mafanikio. Anapokuwa juu mbali na kuona umbali mkubwa zaidi, akiona hataacha, atakifuata hicho kitu hadi hakikisha amekipata. So anatufundisha tuwe na maono katika maisha yetu ya kila siku. Tabia ya tatu, tai hali mizoga. Tai anakula kile kitu ambacho amekikamata yeye mwenyewe. Watu wengi tumekuwa wavivu, tumekuwa tukitegemea misaada, tumekuwa tukitegemea sapoti, lakini tai hayuko hivyo. Tai anakula kile kitu amechokikamata yeye mwenyewe. Kwa pambania maisha yako wewe mwenyewe, usitegemee mtu yoyote ule. Usile mizoga, tafuta cha kwako. Tabia ya nne ya tai, tai wanapenda mvua kubwa yenye upepo na msukosuko. Wakati ndege wengine wanajificha kwenye mashimo, wengine kwenye miti, tai hutumia fursa hiyo kupaa juu zaidi, na akishafika huko juu hurelax, huchanua mbawa zake na kuelea, kwa sababu hatatumia nguvu kubwa. Kwa zinapotokea changamoto, mfano saizi hali ni ngumu, na wewe usiwe kama wale ambao wanajificha chini ya miti au kwenye mashimo. Kuwa kama tai, pambana na hiyo changamoto ili uinuke, ukae juu kabisa, uishi kwa furaha bila vurugu, bila misukosuko. Kumbuka wakati mvua inanyesha kubwa na yenye upepo mkali, tai yeye huwa juu amechanua mbawa, kwa upepo ndio unafanya kazi ya kumpeleka, hajichoshi kupiga mbawa zake. Tai anatufundisha tunapopata changamoto au wakati wa matatizo, sisi ndio tutumie kama fursa. Lakini pia tabia ya tano ya tai, tai hupima. Yaani tai ana tabia kupima kabla ya kufanya uamuzi. Anapima kwanza, je, hiki kitu kinanifaa? Mfano tai jike, tai dume anapohitaji kumpanda tai jike, tai jike hawezi kumkubalia, lazima ampime kama ni imara au sio imara. Uimara huo hupimwa kwa kuchukua kijiti na kuruka nacho angani. Tai jike anakiachia, kisha tai dume anashuka na kukinasa kabla hakijafika ardhini. Endapo kitafika ardhini, tai dume hatapata alichokuwa anakihitaji. Lakini akiweza kumudu kukidaka ikiwa kijafika chini, atapata alichokuwa anakihitaji. So unapohitaji kuanzisha biashara au unapoanzisha mradi fulani, angalia huyo mtu ambaye unataka kuanzisha naye uhusiano. Je, anafaa au hafai? Mpime kwanza. Sita, tai hujifunza kuishi mazingira magumu na shida. Watoto au vifaranga wa tai wanapokuwa wadogo hulelewa katika mazingira yote magumu na mazuri. Kipindi wakiwa changa kabisa wanawekewa manyoya vizuri nini, lakini wakishaanza kukua yale manyoya yote huondolewa na kubaki kwenye miiba tu, wanabaki kwenye mateso, miiba huwa choma choma, hapo ndipo uimara wao hujengeka. So kupitia tai tunapaswa kujifunza kwamba hatuna budi kusurvive kwenye mazingira yote, mazingira mazuri na mazingira mabaya, hatuna budi kupambana. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel.